Anania kapatiada. Ashadabalakabaya. I'm amazed by all you do. I'm amazed you came through for me. Even in my darkest moment, Baba, you lit up my world.
Uzima wa Mungu. Na imani kwamba Mungu amekuhifadhi na una uzima wa Mungu. Nataka tujifundishe neno la Mungu asubuhi ya leo, tuone ni nini Mungu anataka tukaweze kujua. Kuna mtu anaitwa mwanafunzi katika wokovu. Kuna mtu anaitwa mwanafunzi, na mwanafunzi ni yule anayeketi chini na kusikia mashauri ama kusikia maelekezo ili kujengeka ndani mwake, ili ujinga ndani yake uondoke. So mimi na wewe asubuhi ya leo sisi ni wanafunzi. Bwana asifiwe. Na mwanafunzi, kuna tabia fulani ambaye mwanafunzi anatakiwa awe nayo. There is a certain level of discipline that a disciple is supposed to have. So tunataka tujifunze asubuhi ya leo mojawapo ya zile disciplines ambaye mwanafunzi anatakiwa awe naye. Let's read from the book of John chapter 15, tutaanzia number 4. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 15, tutaanzia mstari wa 4. Tutaendelea kuanzia hapo. John chapter 15 verse 4, verse 4 inasema hivi. Naamini tumefika sote pale. Tunajifunza kuhusu sifa ama tabia mojawapo ya mwanafunzi. There are so many. Kuna tabia nyingi ya wanafunzi, lakini nataka leo tujifunze tu moja ambaye itatujitokeza katika hilo andiko ambalo tunaenda kusoma. The book of John chapter 15 verse 4 tukiendelea inasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Ndarudia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Naomba aliye na Kiingereza tusomee.
Inasema, "Abide in me and in you, as the branch cannot bear fruits of itself, except it abide in the vine, no more can ye except ye abide in me."
Yes. Amen. Asubuhi ya leo tunataka tujifunze kuhusu abiding. The word abiding.
Another word for abiding is connecting. To be connected. Another word is intimacy. On a spiritual perspective, it is intimacy. Abiding and connecting, it is just an English word. But on a spiritual perspective, abiding is also referred to as intimacy. To have intimacy with God or with Jesus. So abiding is equals to staying connected to Jesus like a branch to a vine. Kuunganika, kuwa katika muunganiko pamoja na Kristo kama vile tawi la mti ulivyounganika katika ule mti. Bwana asifiwe. So mti una branches ama ina matawi, na uhai wa yale matawi inategemea uhai wa ule mti. Bwana asifiwe. Ule mti ukifa, inamaanisha pia yale matawi yanakufa, na lile tawi likikatwa litengwe na ule mti, kumaanisha ya kwamba hilo tawi halitaweza kuendelea kuishi, maana the connection have been cut off. Ule muunganiko umekatizwa. The abide it no, it is no longer, it has no longer have that abiding aspect. Biblia ikasema ya kwamba abide in me, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. So kumbe tunatakiwa ili sisi kama Wakristo, ili tukaendelee kunawiri, lazima tukae ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. That is the secret. Ili tukaendelee kupanuka katika masuala yetu yote, katika sehemu yetu yote, ili ukaendelee kupanuka, kile unachotakiwa ni kwamba ukae ndani ya Kristo. Tumaini lako likae ndani ya Kristo. Lile tawi linategemea ile mti ili ikaendelee kunawiri, ikaendelee kuongezeka, pia ikaendelee kutoa tena matawi mengine. Lazima iwe connected katika ule mti. Bwana asifiwe. Tunafananishwa na hiyo tawi ya kwamba iwapo utaunganika pamoja na Kristo, jinsi lile tawi limeunganika na mti, utazidi kukua, utazidi kunawiri, utazidi kupanuka, utazidi kuona mambo yako yakiwa sawa. Bwana asifiwe. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika msipokaa ndani yangu. Kwamba ili uzae unahitaji muunganiko na Kristo. Vile vile kama vile lile tawi likikaa pale haliwezi likazaa peke yake. Inamaanisha ya kwamba chanzo cha lile tawi kutoa matunda, chanzo cha lile tawi kunawiri si yeye mwenyewe. Hata kama utakata hiyo tawi na uende ukachimbie kwa mchanga na mvua inyeshe, kuna uwezekano haitanawiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu imekuwa disconnected na ile source ya ufanisi wake. Imekuwa disconnected na ile source ya maisha yake, ya uhai wake. So once umekuwa disconnected na Mungu, ujue ya kwamba huwezi faulu. Bwana
Jesus. You cannot succeed once you want to say kwamba nitafanya nikiwa peke yangu. Naona tunasoma ya kwamba ufanisi wako katika biashara, katika kazi yako, katika ndoa yako, it depends on God. Your marriage depends on God. It does not depend on how much you are learned. It does not depend on how many degrees you have. Bwana asifiwe. It does not depend on that, but it depends on how much connected you are in Christ Jesus, the source of life. Bwana asifiwe. The source of your success, the giver of every nourishment in your life, anayepeana uhai katika maisha yako. Lazima uwe katika muunganiko na yule anayepeana chanzo cha kila msaada kwa maisha yako. So Biblia inatuambia kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani mwenu. That means kile Mungu alikuwa anahitaji hapa ni kwamba at no point should you say kwamba kama si akili zangu. At no point should you say kama si nguvu zangu. At no point should you say kama si bidii niliyo nayo. At no point. Hata leo ukijipata ya kwamba umefanikiwa, una magari, una manyumba makubwa makubwa, ukipata leo ya kwamba una afya njema, ukipata leo umenawiri katika nyanja zote, at no point should you say that kama si akili zangu. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uhai wako uko mikononi mwa Mungu. Leo hii hapo Mungu atasema uhai huo nautaka, hautafika kesho, hautafika hata mchana. Bwana asifiwe. Because your life is dependent, is fully dependent on God. Bwana asifiwe. So you should not say kwamba kama si akili zangu. Haipaswi kusema kama si mawazo yangu, kama si bidii niliyo nayo ya kuamka mapema. It's not like that. It is the grace of God. Bwana asifiwe. So asubuhi ya leo twashauriwa ya kwamba let's remain connected, remain abiding in Jesus for you to continue nourishing, for you to continue bearing fruits. Tano ikasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. You get that? Kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. So nimekuja nikuambie ya kwamba hata kama leo umefaulu, nataka nikuambie ni kwamba ni neema tu ya Mungu. Hata kama leo unaonekana una sifa zote, unaonekana mwenye heshima, you've earned all the titles, ume-earned heshima yote katika mahali unakoishi, hakuna mtu mwingine anayejulikana isipokuwa ni wewe. Wakitaka mashauri ni kwako. The Bible says ya kwamba bila Mungu huwezi jambo lolote. You need to continue being attached, being connected to God, ili hiyo heshima ulio nayo izidi kudumu, ili hiyo mali ulio nayo izidi kudumu, ili hiyo akili ulio nayo izidi kudumu. Maana tunaambiwa ya kwamba usipokaa ndani ya Kristo hutazaa. Lakini Biblia inasema kwamba yule akae ndani yangu yeye huzaa sana. Kumbe kumaanisha ukitaka kuendelea kupanuka na kuonekana ya kwamba unanawiri sana, chanzo ni kukaa ndani ya Kristo.
Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kukaa ndani ya Kristo, ni kuepukana na mabaya, ni kuepukana na mambo ya dunia na kukaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abiding, in other words, being connected to Jesus, it is not a visit. It is not a visit. Si kwamba Yesu yuko hapo sasa wewe unakujanga tu, unakuja leo, unakaako na Yesu, unaondoka, unaenda tu unafanya mambo yako. Inasema ya kwamba it is not a visit. It is not a Sunday checking. Rather, it is a 24/7 dependence. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba si kutembelea Yesu na kuondoka kwenda shughuli zako, si mambo ya kuonekana tu Sunday na siku hizi zingine yote uko katika shughuli zako, kwamba siku ya Sunday tu ndio umeokoka, ili siku zingine unafanya mambo yako. Hapana, inasema it is a 24/7 dependence.
Amen.
Ni kwamba kwa masaa yote lazima uweke tegemeo lako kwa Yesu. That is what abiding implies. Hiyo ndio muunganiko na Kristo inahusiana nayo, ya kwamba siku zote uwe bound katika Kristo. Yaani mahali ulipo unasemanga tu nataka nianzishe biashara, lakini najua nikiwa na Mungu nitafaulu. Ukiwa unafanya shughuli zako unasema japo nafanya hii shughuli, lakini najua yule anayenifanikisha ni Yesu. Wakati unatazamia kuingia kwenye ndoa, unasema Yesu, najua naingia katika hii ndoa, lakini ili ndoa hii ifanikiwe ni wewe. 24/7 dependency on God. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwamba una mawazo ya kuanzisha biashara, una pesa ya kuanzisha biashara, unaanza kutafuta mashauri kwa watu, unaanza kuita wale professionals wa kuadvise watu jinsi ya kufaulu katika biashara. It is not like that. It is depending on God. Kwa sababu hata wale ambao pengine washauri wa biashara anaweza kukushauri leo, lakini yeye hana biashara. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaweza leo kukushauri jinsi ya kufanya biashara, lakini yeye mwenyewe akose kuwa na biashara. So the person you need to consult and to remain attached to ni Mungu. Baki tu connected na Mungu ili ufanikiwe katika hali yako yote, katika shughuli zako zote, katika kila jambo unalofanya. You have to be connected to God. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba yeye akae ndani mwangu huzaa sana, huyo huzaa sana. So it's a 24/7 dependence. It's a 24/7 dependence. So it is not about reading the Bible and getting full with the word of God katika kichwa chako. Maana kuna watu kwa kweli ukimuuliza kukariri Biblia wanajua. Ukimuuliza John 1:35 inasema nini anajua. Ukimuuliza kitabu kipi anajua, maana amekariri Biblia. But it's about being connected. The heart, your heart. God is interested in the relationship between your heart and God. Maana unaweza kuwa unajua neno, lakini hilo neno halikusaidii. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unajua neno lakini wewe ni mlevi. Unaweza kuwa unajua neno lakini wewe ni msharati. Unaweza kuwa unajua neno la Mungu kikamilifu lakini wewe si mwaminifu.
Knowing the Bible. Si kujaza neno la Mungu hapa, si kujaza mafungu ya Biblia katika kichwa chako, lakini it's about your heart, the connection between your heart and God. That is what we are referring to. You have to be abiding in whatever you do. Abide in the Lord. Bible says that abide in the Lord. Kaeni ndani ya Kristo. Kukaa ndani ya Kristo yamaanisha ya kwamba wacha kila jambo unalofanya utambue ya kwamba pasipo Mungu hutafaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akasema nami nikae ndani mwenu. Na kile tunachojua ni kwamba Kristo hawezi kaa ndani mwa yule mtu ambaye ndani yake ni kuchafu. Yeye hupenda kukaa mahali palipofagiliwa, paliposafishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So lazima moyo wako uwe at peace na Mungu. Moyo wako lazima uwe na amani na Mungu, uwe na usafi ndani yako. Bwana asifiwe. Ili umruhusu Mungu akae ndani mwako, ili na wewe ukapate nafasi ya kukaa ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa ndani mwa Mungu, Mungu akiwa ndani mwako, nachoamini ni kwamba jambo lolote unalofanya, jambo lolote unalokusudia kufanya, Mungu atakuelekeza. Hata kama Mungu aone mwanangu yuko karibu kufanya makosa, yuko karibu kuondoka kwa njia zangu, mahali anakoelekea kuna hatari, anakuepusha. Ndio maana nasema ya kwamba anayekaa ndani mwangu nami ndani mwake, huyo atazaa sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa maana ndani mwako hakuna kizuizi. There are no obstacles to development. There are no obstacles to nourishment. There are no obstacles to your success. Kwa sababu ndani mwako kuna Mungu. Bwana asifiwe. Ndani mwako kuna Mungu. Depend on God. Connect yourself to God. Tegemea Mungu kikamilifu. Unganika na Mungu ukasaidike. Bwana asifiwe. Ili biashara yako ifaulu. Tegemea Mungu ili maisha yako yaende sawa. Tegemea Mungu ili akaondoe drama katika maisha yako, akaondoe sarakasi katika maisha yako. Namba 6 nasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu asipokaa ndani mwangu, Biblia inasema ya kwamba huyo mtu unyauka, huyo mtu unyauka, huyo mtu unyauka. Ndio nimekuambia ya kwamba leo hii unaweza onekana una titles, ndio. Leo hii unaweza onekana kweli una jina nzuri, umepewa jina nzuri, wakitaka ushauri wanapata kwako. Leo hii inaweza onekana kweli kama ni kuendelea, unaonekana umefaulu kweli. Kama watu wanataka kutafuta ushauri wa biashara ni kwako, wakitaka kupata umekuwa yani kifedha umenawiri. Lakini wanasema, Biblia inasema ya kwamba yule ambaye hana muunganiko na Kristo, yeye hunyauka. Kumaanisha ya kwamba if you depend on yourself, even if you succeed now, even if you see now you are succeeding, but along the way, somewhere along the way, kuna uwezekano utanyauka. Bwana asifiwe. No wonder kuna watu at some point walikuwa watu wametambulika, hata huenda hata hapa town kuna watu ambao walikuwa wanajulikana kama wanabiashara wakubwa, waliotegemea mali zao, waliotegemea akili zao, lakini ukijaribu kutrace mahali walikoenda leo hawako. Bwana asifiwe. Biblia inasema wao hunyauka, na wakishanyauka wanachukuliwa, Asifiwe.
Amen.
Na kabla hujanyauka, tunaambiwa ya kwamba kaa ndani ya Kristo na umruhusu Kristo akae ndani mwako, ili akakuongoze, akakuelekeze, ili akusaidie katika kushinda kila jaribu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusome Wagalatia. Mtu anifungulie the book of Galatians chapter 2 verse 20. Galatians chapter 2 verse 20. Yule aliyepata tusomee.
I have been crucified with Christ. It is no longer who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo anasema ya kwamba yeye amesulubiwa na Kristo. Maisha yake ya kale yamesulubiwa. Ujue ya kwamba wewe asili yako ni ya dhambi. Wakati unampa Kristo maisha yako, inamaanisha ya kwamba maisha yako ya kale yanasulubiwa. Asili yako ya kitambo inasulubiwa. Unapokea mwili mpya, unapokea maisha mapya, mwili ambaye imekufia dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
A body that is not sensitive to sin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A body that is not sensitive to sin. Iwapo umesulubiwa, mwili wako umekufa na umefufuliwa pamoja na Kristo, ukiona kitu kama asili yako ilikuwa ni ya wizi, leo hii ukiona kitu mahali pale kimewekwa, ukiona pesa mahali pale imewekwa na mwenyewe hayuko, hautatetemeka ndani mwako. Bwana asifiwe.
Amen.
You learn to control yourself, kwa sababu ndani yako kuna yule anayekuelekeza, kuna yule anayekusaidia ambaye umesulubiwa pamoja na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama asili yako ni ya usharati, ni ya uzinifu, ukiona pale mbele opportunity ya kufanya uzinifu, mwili wako umesulubiwa na Kristo. Kwa sababu umesulubiwa na Kristo, utajua jinsi ya kuepukana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Nasema ya kwamba nimesulubiwa. Kusulubiwa, mtu aliyesulubiwa inamaanisha ya kwamba huyu mtu amekufa, lakini anasema ya kwamba Kristo anaishi ndani mwake. Ndiposa pale tulikuwa tumeambiwa kwamba yule anayekaa ndani ya Kristo, naye Kristo akae ndani mwake, huyo anazaa sana. So ukisulubiwa, lazima uruhusu Kristo akae ndani mwako ili ukafaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kushinda dhambi, ruhusu Kristo akae ndani mwako. Lazima uwe na ushirika na Mungu. Lazima siku zote tunaambiwa hapa, it is a 24/7 rule. Si kitu cha kusema siku nyingine unawaza kuhusu Kristo, siku nyingine unawaza mambo yako. Wakati huu ambao you become a part-timer in the ministry, you become a part-timer. When you become a part-timer in the work of God, then what it means, wakati hauko kwa Kristo, hapo ndiko shetani huchukua nafasi ya kukuteka wewe. Lakini wapo you will be a full-time minister, a full-time person katika huduma. Bwana asifiwe. If you allow Jesus to stay in your heart full time, All the time kuna uwezekano ya kwamba hata wakati shetani atakutembelea atapata ndani it's already occupied. Bwana asifiwe. Na hatapata nafasi ya kukufaulu wewe. Bwana asifiwe. Lakini wewe iwapo utasema, sometimes unapatikana huko, sometimes unapatikana kule kwingine, utanaswa. Bwana asifiwe.
Amen.
Galatia imesema ya kwamba, wacha nirudie, imesema ya kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu amesulubiwa, amekufa, lakini anasema yeye yuko hai, maana Kristo anaishi ndani mwake, Kristo anatawala ndani mwake, Kristo anamsaidia kila kitu anachotaka, anasaidiwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo akiishi ndani mwako una msaada. Bwana asifiwe. Kristo akiishi ndani mwako una msaada. Tunazungumzia kuhusu kukaa ndani ya Kristo, living inside, staying inside, staying connected. Bwana asifiwe. Anything you do, kuna tofauti kati ya kufanya kwa niaba ya na kufanya na kufanyiwa na. Bwana asifiwe. Kufanyiwa na Kristo. Yule aliye ndani ya Kristo, mambo yake yote hufanyiwa na Kristo. Lakini yule ambaye is a part timer katika Kristo, yeye hufanya kwa niaba. Bwana asifiwe. Wakati anapatikana kwa shida, yeye hufanya kwa niaba ya Kristo. Ndiye anajua jina la Kristo, anajua kuliita jina la Kristo, lakini tumaini lake aliko kwa Kristo. Yeye hufanya tu kwa niaba ya Kristo. Anajua pengine amejipata wakati yuko ndani ya Kristo, anataja jina la Kristo, lakini moyo wake haupo kwa Kristo. So if you want to succeed, allow Jesus to work for you in that very problem that you are going through. Ukitaka kufaulu, mruhusu Yesu ashughulike kwa sababu ya hiyo shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai, ninaishi, mwili wangu uko hai kwa imani. Haleluya.
Amen.
Tuangalie umuhimu wa kuwa katika muunganiko na Kristo. What are the importance? What are the foundations? Foundational importance of being connected to Jesus. Foundational importance of abiding or of being connected to Jesus. Number one, no abiding, no fruit. Hakuna muunganiko, hakuna kuzaa matunda. Maana Biblia inasema ya kwamba yeye akaae ndani ya Kristo na Kristo ndani mwake, huyo uzaa sana. Kumaanisha ya kwamba kama hautaunganika na Kristo, kama tegemeo lako halitakuwa kwa Kristo, kuna uwezekano utakuwa tu hapo, lakini hautazaa. Hautazaa. Huyu mtu mwaka unaenda, mwaka unaenda, mwaka unarudi, hakuna hata siku moja amewahi mhubiria mtu, amewahi mshuhudia mtu kuhusu wema wa Kristo, kwa maana ndani mwake Hakuna Kristo ndani mwake, hakuna Kristo. Na hakuna vile utasema kila kiko ndani mwako. Ukiona mtu amshuhudii mtu, ujue ndani mwake hakuna Kristo, hajawahi ona wema wa Kristo, then there is no way utamshuhudia mtu. So ndani mwa huyo mtu yeye azai, yeye anakuwa tasa katika maisha kiroho, yeye anakuwa tasa. He becomes non-productive in the spiritual realm, is non-productive. You can have gifts, you can have titles, but the book of John 6 inasema ya kwamba branches that do not abide, they wither. Kwamba unaweza kuwa hata kama lile tawi ambalo liko kwa mti, inaweza kuwa kweli ni tawi nzito, ni tawi ambayo ikionekana limenenepa, tawi limenenepa, tawi lina afya, umekuwa tawi la msaada, chini yako watu wanaweza kaa na wakasitiri. Lakini tunaambiwa ya kwamba iwapo tawi hili halitakuwa na muunganiko katika ule mti, huo tawi inakauka. Bwana asifiwe. That branch withers. Hilo tawi linakauka. Kwa sababu gani? It is not connected to the source of life. It is not connected. So if as a Christian, kama wewe utakuwa na muunganiko na Kristo, hata kama utakuwa na title leo, unaitwa jina kubwa, hata kama leo utaonekana una mali nyingi, hata kama utaonekana leo una sifa zako, lakini tumeambiwa ya kwamba there'll come a time where you wither, ambapo watu hawatakujua tena, jina lako litapotea, ile title yako itapotea. Why? Because you are not connected. You do not abide in the word of God, in the source of life. Bwana Yesu asifiwe. You need to abide. You need to abide to the source of anything that you need in your life. Unahitaji muunganiko ya wewe na yule anayepeana chochote unachohitaji katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mpe Mungu makofi mazuri. So ukitaka kufaulu, connect yourself to God. Na nimekuambia kwamba to abide in Jesus, it does not mean to be a part-timer. You need full-time connection with God. A 24-hour connection with God. A fully dependency cycle with God. Bwana asifiwe. Ili wewe maisha yako yaonekane kunawiri. Ili wewe usinyauke. Mtu ambaye kusoma kwake neno ni baada ya, kama hata kuja kwa ibada inamaanisha hata sikia neno la Mungu. Pengine afungulie karibu, lakini mwenyewe kuchukua nafasi ya kusoma neno, then there are possibilities this person is not connected to God. So uwezekano wa huyu mtu kuanguka iko hali ya iko juu. That is the meaning of the word wither, ama kunyauka. Maana wewe unakaa teketeke, mizizi hakuna. Ule mti, ule branch unakuwa disconnected, haina mzizi. Hata kama unanyeshewa na mvua, lakini hauna mizizi. Kukauka kwako ni haraka kwa sababu hauna mzizi. Bwana asifiwe. So you must be connected. And for you to be connected, lazima ujue neno la Mungu. Lazima siku zote usome neno la Mungu ili ukapate muunganiko na Kristo. Hallelujah. For you to know God, you must be connected. Number 2, No abiding, no joy. Hauna muunganiko ndani yako, amani hakuna, furaha hakuna. Tukikuangalia siku zote ni mtu wa sura siku zote imekujamana, kwa sababu you never get a reason to be happy. You never get a reason to smile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No abiding, no joy. Jesus is the source of joy in your life. So no abiding, no joy. John 15:11, tulikuwa tumesoma 15, John 15:11 inasema hivi: hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Ukiona mtu hata ukimpatia kitu kizuri, yeye hana sababu ya kufurahi. Ukimwona mtu hata kama watu wengine wamefurahi, lakini yeye amesononeka tu, ujue huyo mtu ana tatizo ndani yake. Yesu hayumo ndani mwake. Lakini yule mtu ambaye ana Yesu ndani mwake ana tumaini. Bwana asifiwe. Yule mtu ambaye ana Yesu ndani mwake ana sababu ya kufurahi. Hata kama leo alilala njaa, lakini akiamuka watu wanaona mtu mwenye furaha. Majirani hawezi jua huyu mtu alilala njaa. Lakini yule ambaye ana Yesu ndani mwake atahakikisha ametangazia kila mtu vile jana alilala njaa, vile anapitia mateso. Tumaini lake haliko kwa Mungu. Is not connected to God. Is not connected to the source. Where will he get his joy? Nowhere. Bwana asifiwe. No abiding, no joy. Ukiona wewe ni mtu wa kulalamika lalamika, wewe mtu wa kulalamika lalamika, hauna sababu ya kufurahi. Siku zote wewe ni kulalamika lalamika tu. Hakuna siku muonako kitu kizuri. Wewe unaonanga tu makosa. Chochote unafanyiwa ni makosa. Ukikutana mtu yeyote ni makosa. Ujue ya kwamba you're not connected. You have a problem. The devil has denied you peace. He has left you with a lot of grief. Bwana asifiwe. Amekuachia huzuni. Amekuachia huzuni ndani mwako, huzuni umejaa. Kwa sababu you're not connected to God. No abiding, no joy. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka amani, tafute Yesu. Ukitaka furaha, unganika na Yesu. Burnout is an abiding problem, not a workload problem. So kama huna muunganiko na Kristo, kila tatizo hata kama ni dogo ndani yako inaonekana kama mzigo mkubwa. Jambo dogo kwako linaonekana kama mzigo mkubwa ambayo ukikaa unaanza kufikiria, unaanza kujihurumia, najiuliza hii tatizo kubwa nitamaliza vipi? Maana tumaini lako haliko kwa Kristo, connection yako haiko kwa Kristo. Wala ambao pengine ulikuwa unawatumainia wote wamekuvunja moyo, so umebaki mtu wa kusononeka. Hata mtu akipita kuongelesha vizuri, wewe huoni sababu ya kufurahi, kwa sababu ndani mwako Kristo hayuko. Kaeni ndani mwangu nami ndani mwako. That is a command. It is a command that we are being given this morning, that if you want your life to be at peace, if you want your life to be productive, if you want your life to have peace, lazima uwe katika muunganiko na Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uwe katika muunganiko na huyu Kristo Yesu. Number 3, No abiding, no answers. Answers to what? Answers to your problems. So pia kama huna muunganiko na Kristo, ujue ya kwamba wakati unaomba ni kelele mbele za Mungu. Mtu asiyekuwa na muunganiko ni mtu ambaye ameunganika na mambo mengine. Huenda wewe umeunganika na mambo ya dunia, wewe ni mtu uko attached na dhambi. So no connect, no abiding, no answers to your prayers, no answers to your needs, no answers to anything that you need in your life, because within you there is something else that you've allowed to stay inside you. Ndani mwako kuna kitu ambacho umekiruhusu kikae ndani. Hujamruhusu Kristo akae ndani mwako, hujamfia Yesu, hujakubali asili yako ife, hujakubali mwili wako ufe, bado unaishi yule mtu wa awali, asili yako bado inaishi. Ndio maana Yesu hajapata nafasi ndani mwako. So there is no way you will get answers to anything you want. Bwana asifiwe. Hakuna vile utajibiwa. Biblia ikasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele mbele za Mungu. Ukiwa na dhambi ndani mwako, inamaanisha ya kwamba you have no connection to God. You have no connection to Jesus. So whatever you say, it is making noise. Hata ukisema leo kuja ulale hapa, ujigazagaze mara hapa chini, ujichafue hapa, upige mapress-ups mingi hapa, lakini wapo you are not connected, it will be making noise before the Lord. Bwana asifiwe. You need connection for your prayers to receive answers from God. Ili hayo magonjwa ya kuondokee, unahitaji muunganiko na Kristo. Ili ile tatizo ambalo unapitia likuondokee, unahitaji connection na Kristo. Ili ukapokea amani kwa maisha yako, lazima upate connection na Mungu. Bwana asifiwe. No connection, no answers to any problem or to any question you have in your life. John 5:15, 5, 15:7 nasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, ombeni mtakalo lote, nanyi mutatendewa. Ninyi mkikaa ndani mwangu nami ndani mwenu, ombeni lolote mtakalo. Biblia inasema ya kwamba lote mutapewa. Bwana asifiwe. If you are right with God, ask anything you want. The Bible says you will be given. Hallelujah. Kama uko sawa na Mungu, kama huna tatizo na Mungu, kama tabia zako ni sawa machoni pa Mungu, hauna dhambi ndani mwako, mawazo yako na kila kitu chako kiko connected na Mungu, Biblia inasema ya kwamba omba kitu chochote unachotaka and the outcome is utapewa. Bwana asifiwe. The result is utapewa. So if you are not receiving what you've asked, it means there is something that is divided, that is separating you. Jinsi ya Isaya inavyosema ya kwamba si kwamba mkono wa Mungu ni fupi wala sikio lake ni zito ili kusikia maombi yenu, ama macho yake yamezibwa yakaone yale ambayo mnayapitia. Mkono wake si mfupi kuwafikia ninyi, ila Ni dhambi zenu zimewatenga ninyi na Mungu. So if you are not right with God, don't expect your answers to be your request to be answered. Bwana asifiwe. If you are not right with God, don't expect that you will be answered. Tumeambiwa ya kwamba no abiding, no answers. Kwa wale ambao wamekuja, tumekuwa tunajifunza kuhusu abiding. Na abiding ni mojawapo wa sifa ama wa tabia za mwanafunzi. Mwanafunzi, in other words, anaitwa disciple. Na wewe na mimi ni disciples. Wakati unaokoka unafanyika mwanafunzi ambaye anatakiwa kukaa chini na kufundishika neno la Mungu. Na tukaangalia tabia moja. Leo tunajifunza tabia moja ambaye ni abiding. Biblia inasema ya kwamba to be connected, to have intimacy with God. Ndio maana tumesema iwapo you are not connected to God, you are not abiding in God. Matatizo ya kutokuwa connected na Mungu ya kwanza tumesema you will not bear fruits. Wewe utakuwa mtu wa kukaa tu hapo. Tukisema twende uinjilisti, wewe unapiga kona, kwa sababu unajua ndani mwako hakuna Kristo. Ukiwa kule kazini hakuna mtu anajua wewe umeokoka. Ukiwa kule mahali unakoishi hakuna mtu anajua umeokoka, kwa sababu ndani mwako hakuna Kristo. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo umeyaruhusu yanakaa ndani mwako. Ndio maana hata kinywa chako kinachotoka ndani ya kinywa chako haidhihirishi ukuu wa Mungu. Na watu tumesema iwapo you are not connected to God, there are possibilities hutakuwa na furaha, hutakuwa na amani kwa maisha yako. Haleluya. Utakuwa tu mtu wa kukujamana saa yote. Utakuwa mtu wa kulaumu laumu saa yote. Utakuwa mtu wa kulalamika lalamika tu saa yote. Jambo lolote likifanyika unasema huyo ni mimi wanaongelea. Bwana asifiwe. Wakihubiri unasema unajua huyu ni mimi tu wanahubiriwa, kwa sababu ndani mwako hakuna Kristo. Mtu akisema tu kitu nasema huyo lazima ni mimi tu naongelewa, kwa sababu ndani mwako hakuna Kristo. You do not find a reason ya kufurahi, haupati sababu ya kufurahi. Namba 3 tumesema if you are not connected to God, there are possibilities maombi yako hayatajibiwa. Kuna uwezekano maombi yako hayatajibiwa kwa sababu there are no connection. You are not connected to the source of answers. Yule anayepeana majibu, wewe hauna muunganiko na yeye. So if you want answers to your questions, to all your concerns, to all your requests, be connected to God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia akasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Si kwamba unakuwa tena na masharti ama na conditions. Masharti ni haya tu kwamba ukimruhusu Mungu akae ndani mwako na wewe ukae ndani mwa Kristo, Biblia inasema ya kwamba omba chochote unachotaka. So leo hii ukitaka utajiri, just be at peace with God. Leo hii ukitaka ufanisi wa aina yoyote, just be at peace with God. Hayo magonjwa unayoyapitia, you just pick one thing. Utamwambia tu Mungu, haya magonjwa siyataki, nataka nikufanyie kazi, haya magonjwa yananizuia. Lakini kwa sababu wewe uko katika muunganiko na Kristo, anaondoa. Maana anasema ya kwamba ombeni lolote mnalotaka nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe. So if you have connection, if you are connected, if you have intimacy with God, you've been commanded to ask anything you need. They have not specified kwamba kuna hiki ambacho ukiuliza utapewa, kingine hapana. Wanasema chochote, lolote unalotaka kutoka kwa Mungu. Anything you need from God, the Bible says ask and you will be given. Bwana asifiwe.
So we now realize there are times our prayers are not answered. Sababu ni kwamba muunganiko wetu na Kristo umekatika. Kamba ambayo imetuunganisha na Kristo kuna mahali inaonekana kukatika. Hii attachment imekuwa kadogo. The attachment is not strong. That is why wakati Mungu anajaribu anataka kukubariki wewe, anaona umetazama kwingine. Wakati Mungu anataka kupatie wewe kile ambacho unataka, anaona mtazamo wako ni tofauti. Bwana asifiwe. Anaona intentions zako ni tofauti. So the Bible says, if you are right with God, kama neno la Mungu litakaa ndani mwako na wewe ukae ndani ya Kristo, Biblia inasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe. Nanyi mtatendewa. So make sure that you have a strong connection with God. So if you abide in me and my works abide in you, ask whatever you wish. Power flows from connection, not technique. Kwamba nguvu zina flow, zinaenea kupitia muunganiko, sio ujuzi, sio akili, sio nguvu zako. It flows through connection. And connection, if you are hata Kenya hii yetu saa hii, ukitaka kupata kazi unaambiwa saa hii uko na connection. Bwana asifiwe. Uko na connection. Ukitaka kumfikia Ruto saa hii, huwezi saa hii panda tu gari na kusema mimi naenda State House kumuona Ruto. Lazima kuwe na channel ambayo umetumia, umefanya appointment ya muda mrefu. You've gone through several protocols ndipo umfikie. Huyo ni mwanadamu. Pia Kristo tunaambiwa ya kwamba if you want anything ufanyiwe, have that strong connection. Na connection ya Mungu si ya kutoa pesa. Connection ya Mungu si ya kujuana. Connection ya Mungu si ya kuungana. Connection ya Mungu ni ya roho. Bwana asifiwe. Roho ambayo imebondeka, roho ambayo imenyenyekea, roho ambayo imemjua Mungu, roho ambayo inajua neno la Mungu. That is what God wants. Mungu hataki ile connection ya dunia ambayo unaweza sema unatoa pesa zako ili upate hizo connection na kesho kuwe disappointed. Our connection with God is not like that. Our connection with God, it is you and him. Bwana asifiwe. Mungu hajaweka wale majamaa wa katikati wa kusema unataka kumuona Mungu, sasa toa tu 100,000 ili ni connect na Mungu. Bwana asifiwe. Maana hapa sasa ukisema hata ukitaka tu kuona governor utapewa vikwazo mingi, vikwazo mingi. Bwana asifiwe. Utapewa vikwazo mingi. Ukitaka sasa kwenda kuona governor ati akupatie tenda, utatembezwa. Nakumbuka wakati ule tulikuwa tunapeleka mke wa Onyango kumzika kule Siaya. Nilitembezwa. Nimeambiwa tunapewa gari. Nikaenda nikaona secretary kidogo ananiambia sijui tuone clerk. Kidogo sijui tuone speaker. Mwisho ananiambia gari iko lakini inafaa tufanye service, inafaa tuweke mafuta. Bwana asifiwe. Connection ya ulimwengu ina conditions, na condition nyingine ni ngumu hata kufanya. Bwana asifiwe. Lakini connection ya Mungu, you just need a humble heart, moyo ambao umebondeka. Bwana asifiwe. So if you are connected to God, ask anything, uliza chochote unachotaka. So nilikuwa nasema ya kwamba Mungu hajaweka watu katikati. Ati leo ukitaka kwenda kumwona Mungu mpaka utafute mzee Kundu ndiye akuintroduce kwa Mungu. Hapana, it is you and him. So long as your heart is at peace with God, you have the right to speak to him direct. Bwana asifiwe. Umepewa ruhusa ya kuongea na yeye direct bila kukuuliza, "Pastor, utaniruhusu niongee na Mungu?" Hapana. It is you and yourself na Mungu. So hata leo umekuja hapa.
Ya moyo wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unajua hitaji lako. Leo Biblia inasema ya kwamba yeyote ambaye anakaa ndani ya Kristo na Kristo ndani mwake, aombe chochote anachotaka nayo atapewa, atatendewa.
Amen.
So asubuhi ya leo kuna hitaji ulio nayo kwa maisha yako, kuna tatizo ulio nayo kwa maisha yako, kuna magonjwa yamekutesa, kuna hali ambayo imekufanya unakata tamaa. Unaambiwa ukimruhusu Kristo akae ndani mwako na wewe ukae ndani ya Kristo, neno la Mungu lijae ndani mwako. Biblia inasema umepewa uwezo wa kuomba chochote unachotaka. Bwana asifiwe.
Amen.
So you have the key. Today you've been given the key. Umepewa ufunguo wa kumaliza hilo tatizo ulio nayo, na usikubali leo uondoke katika ibada hii ukiwa na hilo tatizo, maana umepewa ufunguo. Umesema ufunguo ni hii: kubali Kristo akae ndani mwako, kubali neno la Mungu likae ndani mwako, na wewe ukubali kukaa kwa Kristo. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu mikuu ulikuja kama umebeba ndani mwako, kuna hasira ambayo ulikuja umebeba ndani mwako, kuna chuki ambayo ulikuja umebeba ndani mwako, kuna mtu ambaye alikosana na wewe, umeishi tu ukisema huyo na mimi mpaka kwa shimo, mpaka kwa kaburini, sitamsahau, sitamsamea. Bwana asifiwe. Leo umeambiwa ukitaka Mungu akufanyie chochote, you've just been given a condition which is a key. Bwana asifiwe. Ufunguo wa kufanyika baraka asubuhi ya leo katika maisha yako. Haleluya. Wafilipi 3:8. Wafilipi 3:8. Masaa yetu imeenda, tumalizia. Wafilipi 3:8.
Naam, zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Umesikia hayo? Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo ili nipate Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya hayo yote nayahesabu kuwa hasara kwa sababu ya uzuri wa kumjua Kristo. Maana tumeambiwa ya kwamba ukimjua Kristo mambo yako yanakuwa sawa, mambo yako yanajibiwa, unapata amani kwa maisha yako, unakuwa mtu wa kupanuka. Maana Biblia inasema ya kwamba ukimruhusu Kristo kukaa ndani mwako, wewe unazaa sana. Bwana asifiwe. Ukitaka kupanuka, mjue Kristo. Ukitaka kuwa sawa, mjue Kristo. Ukitaka hilo tatizo likuondokee leo, mjue Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nimalizie. Kuna hii nataka niseme tu kwa haraka. Nataka tuangalie kwa haraka tu utofauti kati ya yule mtu ambaye anajitegemea mwenyewe na yule mtu ambaye ameunganika na Kristo, anategemea Kristo. Number one, anayejitegemea yeye hufanya kwa niaba ya Kristo. Mambo yake yote unapata yeye, nafasi ambayo Kristo anafanya, alipaswa afanye, huyo mwenyewe ametegemea akili zake, ametegemea nguvu zake. Lakini pande ile nyingine, huyo mtu ambaye ako connected na Mungu, mambo yake yote yeye humwachia Kristo. It is Jesus doing for him. Bwana asifiwe. It is Jesus doing or working for him. Anybody connected to Christ, it is now Christ working for him. Hallelujah. It is Christ doing for you. Katika hiyo shida yako, Mungu ndiye anakushughulikia. Yesu ndiye anafanya kwa sababu yako ama kwa ajili yako. Number 2, yule mtu Ambaye hayuko connected na Kristo, yeye ustrain, he strains. Kazi yake ustrain. Unajua yule mtu anaye strain ndani yake anachoka, anachoka. Ukiona ya kwamba kuna jambo ambalo limekuchosha akili, umefikiria, umechoka akili, umechoka mwili, ujue ya kwamba you are doing for yourself, ni wewe mwenyewe unafanya, hujamruhusu Kristo kukusaidia. Lakini yule mtu ambaye ako connected na Kristo, he always finds rest of his soul. Bwana asifiwe. Mara nyingi moyo wake hupata amani, hata kama hali imekuja inakaa nzito, hali imekuja inaonekana ni ngumu, lakini ndani mwa moyo wake anapata amani. Anasema, Mungu, najua hii utanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, yule mtu ambaye yuko connected anakuanga na worries, anakuanga na wasiwasi. Hata kama amefanya mtihani, amefanya leo interview, anakuwa na wasiwasi, itakuwaje leo, itakuwaje? Lakini yule mtu ambaye anamtegemea Kristo, yule mtu ambaye ako connected kwa Kristo, anajua Mungu wangu atanisaidia. Hata kama tulikuwa watu 500 kwa interview, but I'm sure I'll be among those who will emerge. I'll be among those who will succeed, who will be selected. Bwana asifiwe. So people who are connected to God are not anxious about results, but they always find peace in anything they do. They find peace in the presence of God. Bwana asifiwe. Ya tatu ni kwamba fruit you manufacture, it rots. Yale matunda ambaye mtu ambaye yuko connected kwa Mungu, ukiunda matunda yeyote, matunda hayo yanaoza. Hayo matunda yanaoza, lakini yale ambaye yameundwa na yule mtu ambaye ako connected na Mungu, matunda hayo yanadumu. Bwana asifiwe. Zile fedha kidogo ambazo umezitengeneza kwa haki, kwa kumtegemea Mungu, itakuwa ya msaada kwa maisha yako. Lakini ile ambayo umetengeneza kwa wizi, kwa ukora, kwa kubroko watu, ita vanish. Bwana asifiwe. The last one, hao watu hufanya huduma lakini ndani mwao they are empty. Hufanya huduma kwa mng'ang'ano, but the people who are connected to God, they do the ministry with overflow. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanya huduma wakiwa na wingi na utele ndani mwao. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumejifunza kuhusu kuunganika na Kristo, na hii ndiyo chanzo cha kufanikiwa kwako kama Mkristo. Maisha yako kunawiri, ni lazima uwe katika muunganiko na Kristo. Asubuhi ya leo umekuja mwenyewe, unajua ninachokikwambia asubuhi ya leo, ili maombi yako yajibiwe, you've been given a condition that number one, allow God inside you. Allow God inside you. Simama kwa miguu yako leo. Ukiondoka, ambia Mungu, ndani mwangu kulikuwa na kitu ambacho nilikuwa nimekijaza. Nilikuwa nimekijaza chuki, nilikuwa nimekijaza hasira, nilikuwa nimekijaza wivu, nilikuwa nimejaza masengenyo, nilikuwa nimejaza uzinzi, nilikuwa nimejaza usherati ndani mwangu. Lakini na Mungu nataka nikiondoka leo, wewe ujae ndani mwangu, ndani mwangu ukae ndani mwangu, ili nikaweze kufanyika mwenye kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa sababu ya mafundisho yako. Baba, umetufundisha kuunganika na wewe. Umetufundisha kukutegemea wewe, to have intimacy with you. Father, I pray that this morning let your church receive a new revelation. Let them desire always to be connected, to have intimacy with you. Because the Bible says that anybody who will have intimacy with you, such a person is going to multiply. That person is going to become more and more, to multiply in whichever aspect.
Of his life. Baba, ninaomba tusaidie ya kwamba asubuhi ya leo tukaweze kuongezeka, tuweze kupata amani. Baba yangu mfalme, tusaidie kwamba ukae ndani mwetu ili nao tukae ndani mwako, neno lako likazidi kukaa ndani mwetu, ili Baba, kila jambo lolote ambalo tunakuomba wewe Mungu ukaweze kutupa kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa Yesu, inuliwe, maana hakuna mwingine kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.